Kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku tunasikia sisi, ndugu zanguni, khatibu yote, mtu yote anatoa muhadhara, mtu yote anatoa nasaha, anaambia watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni wasia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu umetangulia kabla yetu na sisi vile vile. Na neno taqwa au mcha Mungu katika maana yake mtoka katika mtu awe tahadhari, awe tahadhari, mtu awe tahadhari. Mpaka baadhi sahaba tafsiri taqwa, mcha Mungu, manake kama unapita njia ina miba, ina kitu mbaya mbele yako, huwezi kutembea hivi speed, lazima uangalie sehemu unaweka mguu wako. Sasa taqwa, mcha Mungu manake usitembee ovyo, sio kila kitu mali unapokea unakula tu, sio kila kitu unafanya tu. Lazima uwe tahadhari, uangalie hii kitu mimi nafanya, je, sheria inasemaje? Sio kila kitu wewe una shida eti unaenda kuchukua mkopo benki riba. Mgobe Mungu. Sasa mcha Mungu manake uwe tahadhari, usimaasi Mola wako jalla jalaluhu. Wasahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam tafsiri neno taqwa maneno mbali mbali, lakini madhumuni yote ni mcha Mungu subhanahu wa ta'ala, mgobe Mola wako vile ugobe siku tusimama mbele ya Mola wako, na kila kitu Mungu amekupa ndogo, chache, nyingi, ridhike. Utakiwa qanaa, utakiwa mtu akani akubali kitu Mungu amekupa hii, alhamdulillah. Wengine hawana. Usitafute, naam, fanya juhudi kutafuta riski, fanya fantashiru, lakini usivuke mipaka kumaasi Mola wako. Kwa nini nasema hivi? Yani ndugu zanguni, Allah Taala ametumba sisi na ameweka kwetu askari mbili, na yeye anajua kila kitu. Malaika yuko mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, raqibu atid. Kazi yao nini? Ufanya wema hawa wanaandika, na ufanya mbaya hawa wanaandika, na siku kiyama watakuja kwako wakwambia hapo umefanya wewe. Maana mimi naambia watu wengine wanashughulikia kumtafuta aibu ya watu bila kuomba watu nasaha wao na wao. Wewe ushughulikie na umma. Umma Allah ameumba watu na yeye kamjalia mlinzi wawili wanafuatilia wana kuhusu nini? Mtu akafanya wema ataandika malaika, atafanya mbaya malaika ameandika. Ila wewe kama ndugu yako amekosea, mpe nasaha, lakini nasaha madhumuni yake sio fadhiha. Nasaha ya mtako mtu anyoke, mtu ajue haki. Na wewe kama uko nasaha ukubali, hakuna mtu amekamilika. Sasa ndugu zanguni, Umar bin Abdul Aziz anasema mcha Mungu sio kufunga sana mchana, na mcha Mungu sio kusimama usiku manane kusali qiyamul layl, sio baki yake hii mcha Mungu, lakini sio baki yake hii, haitoshi. Lakini mcha Mungu unaacha kitu Mungu ameharamisha na unatekeleza kitu Mungu ameamrisha. Sasa mmoja asema shair, mcha Mungu manake useme usidharau dhambi ndogo kubwa, dhambi ndogo usidharau. Vile vile uwe kama mtu anapita barabara ina miba, kama anasema awali hapa, anatembea kwa tahadhari, sio unaweka mguu hapa mguu hapa, uwe hivi katika duniani. Zanguni Waislamu, kila nabii Allah ametuma katika ummati wake zamani, manuh wote manabii wote wametangulia mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salam, alikuwa kila mmoja anamwasia ummati wake, watu wake, anamwambia ala tattaqun, mcheni Mungu, inni lakum rasulun amin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mcha Mungu manake wewe uwe na tabia nzuri, sio mcha Mungu wewe yani unaonekana mcha Mungu lakini tabia yako mbovu, hiyo sio sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith imesahihisha al-Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad yake, baadhi ulama wanasema dhaif, lakini Imam Ahmad kasahihisha. Mtume kamwasia Abu Sa'id al-Khudri kasema, nakupa wasia Abu Sa'id, mcha Mungu. Mcha Mungu ni kichwa kila kitu. Ushamgoba Mungu, mcha Mungu, mambo yako yote yote ni itaenda vizuri. Yani mcha Mungu kama wewe umeogopa Mola wako, kama ile kipini ya gari talala sio nafuata, ishakaa vizuri, ingine wote ni itanyoka, itakaa vizuri. Ndugu Waislamu, Mtu manake amgobe Mungu, tekeleza amri ya Mungu na ajue yeye iko siku atasimama mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani, kitabu yetu Qur'ani, desturi yetu, katibu yetu hii ameweka wazi mtu yeyote amemcha Mungu atapata kitu gani mwisho yake. Sio sio nasema akiba hayozi. Akiba ya mcha Mungu ndio nini? Akiba yako mwisho wako itakuwa nzuri. Wal aqibatu lil taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Mungu anasema hivi jalla jalalu. Na malizia ndugu zanguni, watu kama watamcha Mungu, na leo dunia njaa, maradhi, hofu, deni, balaa, nchi nyingine wanapigana, wanagombana, sababu ni watu wameacha mcha Mungu. Imana Mungu anasema walau kama watu wa mji wameamini imani kweli kweli, wameleta mcha Mungu, Mungu anasema atamfungulia katika mbinguni baraka, yani mvua, neema na khairi, na ardhi inatoa matunda, watu wanaishi katika hali nzuri kabisa. Mwisho kabisa, mcha Mungu ina matunda. Matunda mcha Mungu nini? Haraka haraka mimi nitataja hapa chache tu. Ya kwanza, utakuwa na izza, utakuwa na heshima yako. Kwa nini? Kama utamcha Mungu, Mungu atakufanyia nyepesi kujua dini, kuelewa nyepesi kitu. Imana Mungu anasema wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ya pili, utafaulu. Na Mungu anasema wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ewe Muislamu, mcheni Mungu ile nyinyi ufaulu. Kama utakuwa mcha Mungu, Mungu atakupenda, atakunusuru kila wakati uko na wewe, na Mungu atakulinda. Imekuja aya mbalimbali, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah anampenda watu mcha Mungu, Allah uko na watu mcha Mungu, anamsapoti, na Allah atakuwa wali yako jalla jalalu. Ya nne, kama utakuwa mcha Mungu, Allah atakujalia utajua haki na batili. Maanake mara nyingine nakubali hii muhimu. Wewe kwa ujanja wako, kwa ilmu yako, kwa degree yako, kwa sunni yako, kwa nini yako yote, huwezi kujua haki. Huwezi kujua haki ilivyo, wewe huwezi kujua batil ilivyo. Kivipi? Wewe dhaifu. Sitamita kujua haki, ombe Mungu. Sio Mtume katika dua anasema Allahumma arini al-haqqa haqqan warzuqni tibaa. E Mungu, inaonyeshe mimi nione haki ilivyo. Mara nyingine kitu wanaona batil, kumbe haki. Simomba Mungu, Mtume anaomba Mungu, e Mola wangu, mimi mwenyewe binafsi siwezi kujua haki ilivyo, naomba msaada kutoka kwako, nijalie nijue haki mimi ilivyo, alafu nimfate. Sio haki niyajua alafu naacha, alafu batili inaonesha ilivyo ile niache. Hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua maarufi. Sasa wewe muomba Mungu akuoneshe haki ilivyo ile umfate, na batili ilivyo ile umache. Wewe beki yako huwezi kujua. Maana Mungu kawaambia Suleiman alayhi salam, fafahamnaha Suleiman. Daud babake ameshinda katika masala hii hajapatia, lakini Allah kamfahamisha nani? Sema idhan alfahmu wal ilmu min indi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, ya tano, yeyote atamcha Mungu, Mungu atampa riziki, atamfanyia mambo yake nyepesi. Sasa khutba yangu yote, mcha Mungu matunda yake nini? Matunda ya mwisho utaingia peponi. Inal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Na Mtume akasema pepo iko kitu watu hawajawahi kuona. Sasa tumche Allah subhanahu. Sasa swali tatu, na wako washekhe wengi wanazidi ilmu, lakini naongea mbele yao kama Nabii Suleiman, Hudhud kaongea mbele Suleiman. في هنا مشايخ وعلماء أعلم منا، لكن أتكلم أمامهم تطفلا كما تكلم الهدهد أمام سليمان وقال وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Tutafungua mlango swali tatu tu. Usiletee swali ya mtego, swali ya kugombanisha watu, haraka haraka kulia. Waislamu mwanzo hana swali, mwisho mwisho kila moja sijui wanashtuka mwisho mwisho. Naam.
Katikati, kushoto, kuna swali sio?
Mimi nauliza.
Sheikh Khalid, nauliza wewe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Mimi nauliza asbabu ya kuwa binadamu si mcha Mungu. Mtajia sababu hata moja tu. Wassalam.
Naam, Sheikh Khalid ani test si maana kajua huyu anajua au wataka tukupeni nyinyi faida. Asbabu ya uchamungu haraka haraka kwa elimu yangu ndogo ni moja tu. Mtu anapenda dunia inajaa moyo yake, hafikirii akhira. Yani yeye sehemu transit anafikiri anaisha milele. Hii maana yake mtu anakosa cha Mungu. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqna ba'da tafarruqan ma'idan ma'suma. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.